Kuna mdada mmoja kuwa kwenye mahusiano miaka 4 na mwanaume. Alafu anasikia skendo huyu mwanaume na wanawake wengine, anaona hamna.
Uamini.
Uongo. Huyu ametoa mimba za wadada wangaza, hakuna. Mpaka anakuja kukutana nao wadada wenyewe sasa. Hawa.
Ndio mtu anaamini sasa.
Anakuja miaka 4 sasa. Anamwachaje? Ndio swala hapo.
Kimbembe.
Unaambia unamwambia, mimi hapana.
Na mtu tayari ushamwamini.
Yaani mimi sina shida yoyote yani. Kwa nini unacheka jamani? Unacheka. Sio kucheka. Sio unacheka kwa maumivu.
Moyo unazungumza.
Ana maumivu. Akikaa peke yake, kuna mtu mwingine anapiga saa 8. Mwalimu, nakusalimia tu, nikamwambia wewe una shida. Una shida huwezi kunisalimia saa 8. Kwa sababu gani? Ana usingizi hamna. Hiyo ni athari nyingine, usingizi anakosa usingizi kwa sababu anaamini. Miaka 4 mtu na malengo yangu. Miaka 4 huyu anakuja kunifanyia hivi. Nikaambia wewe ndo unayefuata. Kizingua atakuja tena huyu jamaa. Mwanaume anakuambia mimi nakupenda, anaendelea kumfuata. Nakupenda yani wala siamini, siamini.
Ni waongo.
Kwa jambo la kwanza, jambo la kubali na maumivu. Unajua kubali ni kwamba ni rahisi sana kujisahihisha kwamba nimekosea.
Ni kweli kabisa.